وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Tunaondokea kwenye aya 39 ya sura ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wamadha alaihim, na watadhurikana lipi au watapatwa na lipi, lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau kama watamuamini Allah na wataamini siku ya mwisho na wakajiandaa, watakosa nini? Wamadha alaihim, watapatwa na lipi baya wanalochelea au wanalolichukulia tahadhari, wasilolipenda. Lau amanu billahi, kama watamuamini Mungu, wal yaumil akhir, na wakakubali kuna siku ya mwisho wakajiandaa, wa anfaqu mimma razaqahumullahu, na wakatumia vizuri zile neema alizowaruzuku Allah. Imeanza na swali aya ni katika vionjo muhimu vya kilugha. Kama mtu kuwa ndo uko na mwenzako, mmeangalia jambo, nyote mnatizama, halafu ukamuuliza umeona, ina uzito wa aina yake moyoni mwa anayeambiwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza katika aya zilizopita mambo mengi ya uwajibikaji, kuwa na tamaa katika mambo ya malipo. Kwa hiyo mtu mwenye tamaa afanye vizuri amali zake, kwa sababu ndo zake ndo hizo atakazokuja kulipwa. Kwa hiyo aonekane anachangamka katika kufanya vizuri, huku akiwa na uhakika ninakifanya hiki leo, lakini hii ndo rasilimali yangu, nategemea hii nije nilipwe. Lakini kuna wengine masala hayo hayamo katika nadhari zao, na kama watahamasishwa wafanye hivyo wanachukia na wanakataa, na wale wanaowaambia ndo huwa wanawekea chuki na wakawafanyia uadui, kama kwamba wanaambiwa jambo baya sana, gumu sana, litakalowadhuru. Ile mtu kuambiwa afanye mambo ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu kafiri au mnafiki anavyochukia, kama kwamba lile unalomwambia yeye kwake kakadiria ni jambo litakalomdhuru, lina maafa, lina matatizo. Kwa hiyo hata mwenyewe aliyetuumba anashangaa, sema wa watu nawaambia mambo kwa maslahi yao wenyewe, lakini wengine walivyojipanga, walivyowakaidi, sijui wamepatwa na nini. Wa madha alaihim, na kwani kuna lipi wanalochelea kuwasibu, wanalolitahadhari? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau kama watamuamini Allah aliyewaumba, wakajua kweli yupo ndiye anayetuhudumia, kwa hiyo tumuonee haya au tumuheshimu, watapoteza nini au watapatwa na lipi kama watamuamini Mwenyezi Mungu? Wal yawmil akhir, na watapata hasara gani ikiwa watajiandaa wakafanya vizuri leo mambo ya kuja kulipwa siku ya mwisho, watapoteza nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullahu, na watapoteza nini ikiwa neema walizonazo leo watazitumia vizuri ili waje walipwe katika zile neema alizowaruzuku Mwenyezi Mungu, kwamba sio zao. Hivyo wanavyojivunia wamepewa vina mwenyewe. Anawaagiza basi tumieni vizuri, nikuongezeeni au nije nikulipeni, wanakataa. Alistifhamu lilinkari, swali lililoanzwa mwanzo wa aya ni swali lenye maana ya kukataa. Wataubikh, na pia ni swali lenye maana ya kuwabeza watu wenye tabia na dasturi mbaya kama hizi. Yani wanakataa jambo lenye manufaa yao wenyewe. Unafikiria kule kukataa kwao, wanakataa kwa namna ya kutahadhari jambo vile. Yani madha yudhiruhum, litakalowadhuru ni lipi? Wa ayu tabaatin wa wabalin alaihim, na kitakachofuata baada ya wao kufanya wanavyoagizwa kitafuata kitu gani kibaya, au adhabu au shari ipi itawafika? Fil imani billahi, katika wao kumwamini Mungu watapoteza nini? Wal infaqi fi sabilihi, au kutumia mali zao katika kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu, wao watapoteza nini? Qala Zamakhshari, Imam Zamakhshari amesema, wa hadha kama yuqalu lilmuntaqimi, maneno haya kama yuqalu lilmuntaqimi ni kama maneno anayoambiwa mtu mwenye kani ya kulipiza kisasi. Nasema fulani kaniudhi, lakini lazima na mie ninamfanyishia, ataona mie nani. Akiambiwa mtu kama huyu mwenye kani ya kulipiza kisasi, ma dharraka law afauta, kama utamsamehe utadhurika na lipi? Yani wasema sikubali, nitamfanyishia, nitamfunga, nitampiga, nitamuua. Atokezee mtu aambie dhara gani utapata, kwani kama utamwachia? Yesi kakutukana tu. Hasa maneno si mkuki, keshatukana, dhambi ni zake mwenyewe, na wewe hajakudhuru kitu. Ukimwachia kwani itakuwa nini? Sasa hayo mengine maana utakayoyafanya kwa chuki zako ndo yatazaa matatizo mengine. Kamatwa ukawekwa mahabusu, kesi ikaenda, pengine na faini utoe na mambo mengine. Kumbe ilikuwa simply usamehe tu, ulipuuze tu. Sasa ndo unaweza ukaulizwa dhara gani itakufika kama utalipuuza hili swala. Kwa hiyo na Allah katumia hiyo lugha kusema na waja wake. Yaani yeye ndo kafanya bidii baada ya kuwaumba, akawaandaa vizuri, akawapa na akili, akawakirimu mali, wengine wakawa na vyeo, wengine wakawa wasomi. Pamoja na neema zote hizi kuwa wamepewa, alafu waliyewapa wanamuona ni adui, wanamuona kawakera. Sasa na wao wanaamua wamfanyishie. Sasa ndio wanauliza, kwani kama mtamuamini Mungu kuwa ndiye aliyekuumbeni, na kama mtakubali kuwa kuna mambo ya malipo siku ya mwisho, mkajiandaa, mutadhurika na nini? Mtapoteza nini? Kwani ye mwenyewe muumbaji ndo anawauliza, anatumia lugha hii kusema na viumbe wake. Hivi mpaka leo ndo hamjatambua nyinyi kama mmeumbwa? Sasa nyinyi kukubali kuwa mmeumbwa mkamfahamu muumbaji wenu, mnapoteza nini? Kwani dhara gani mnaikimbia isikufikeni? Na yeye aliyekukirimni hizi neema mbalimbali kakuelekezeni vipi mzitumie kwa namna ambavyo yeye ataridhika. Mkimkubalia, kwani mtapoteza nini? Sasa mtu akae afikiri kwa mwenye fikra, lakini aya iko katika utaratibu huo. Ni namna nzuri ya uwasilishaji, presentation. Famadha alaihim, jambo gani kwani litawasibu? Lau amanu billahi, kama watamwamini Allah, wal yaumil akhir, wakaamini na siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatumia vizuri katika vile walivyoruzukiwa na Allah.
Ni utaratibu wa kilugha. Qala Zamakhshari, Zamakhshari anasema wa hadha kama yuqalu lilmuntaqimi, maneno kama haya ni kama anayoweza kuambiwa mtu mwenye kani ya kulipiza kisasi. Ma dharraka law afauta, litakudhuru jambo gani kama utapuuza jambo hili, utaachilia. Walilaqi, na anaweza akaambiwa mtu mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, ma kana yarzuuka lau kunta barran, jambo gani wewe lingelikutesa lingekusumbua kama ungekuwa ni mwenye kuwafanyia ihsani au wema wazazi wako? Ni utaratibu huo Allah akatumia. Wa huwa, na lugha hii ikitumika kuambiwa mtu dhimun wa tawbihun, yule mtu huwa analaumiwa kwamba yeye ndo anayeonekana mjinga. Yani kakaa hapo anatamba, mimi nitampiga, atanijua mimi nani. Akaja akamwambia, kwani ukimpuuza wewe utapata hasara gani? Yani hiyo lugha pekee yule anayeambiwa anaonekana kama hamnazo kidogo, hazijatulia, anataka kufanya jambo sio mahala pake. Kwa hiyo ni lugha ya kumtia mtu lawamani au kumtoa mtu maanani. Watajhilin, ni lugha ya kumfanya huyu mwenye kuambiwa kidogo ana element za ujinga, si mtu mwerevu mwenye taaluma, anahukumu mambo kijingajinga. Tajhilun bimakani almanfaa, anakuwa ni mjinga, haelewi pahala penye manfaa. Kwenye maamuzi anayotaka kufanya hajazingatia ni maamuzi gani nikifanya yatakuwa na faida na manfaa. Anachukua maamuzi ambayo yana madhara matupu na yanazidisha hasara. Kwa hiyo mtu kama mtu kaumbwa, kazaliwa duniani kitoto kiduchu, hakina akili, hakina pesa, hakina elimu, hakina tanguo. Leo katunzwa, akalelewa, wamehangaika waliohangaika pamoja na Mola wake aliyemuumba, kumkadiria nao wazee, wazee wakapewa jukumu la kumhudumia, wakamsomesha. Sasa leo kawa msomi, anajihisi pale alipo, kawa tajiri, ana pesa, kachuma, kapata, basi yeye anajiona ndo mwerevu kuliko wote, hata Mungu kamzidi. Sasa huu ni ujinga kwa mtu, ndo maana ikatumika hii lugha. Kwani akaamini kuwa yeye kaumbwa na akajua yuko muumbaji wake, atapatwa na dhara gani? Atapungua wapi? Na kama hizo neema alizopewa akazitumia kama alivyoelekezwa, kakosa nini kwani? Wakana Allahu bihim alima. Vyovyote iwavyo, lakini Allah watu wa aina hii ana elimu nao, anawaelewa vizuri. Kaumba mwenyewe, anajua wako watakaotengenea na wengine mbumbumbu hamnazo. Wakana Allahu bihim aliman, na Allah hakuacha kuwa ni mwenye kuwaelewa vizuri waja wake kama hawa. Kauli hii waidun lahum ni kauli ya makamio kwa watu kama hawa. Wamesemeshwa lugha ya kuwatia kwenye ujahili na halafu wanaonywa kwa lugha ya kuahidi adhabu au matokeo mabaya. Waidun lahum biliqabi, ni makamio ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wajinga wa aina hii watapata adhabu, atawaadhibu tu, yani sayujazihim. Kusema Mwenyezi Mungu, mi watu hawa nawaelewa, nawatambua, wako kwenye elimu yangu, manake wacha leo wafanye ujinga wao, lakini siku watakapokuja kukutana naye kwa ajili ya malipo, sayujazihim bima amilu, atakuja kuwalipa kama walivyofanya ujinga kwa ujinga wao vile vile. Inna Allaha, hakika Allah, la yadhlimu mithqala dharratin, siku ya kulipa viumbe wake kwa amali walizomfanyia atakuwa na uadilifu kiasi ambacho hatomdhulumu mtu amali yake hata yenye uzito wa dharra. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yadhlimu, hatodhulumu kwenye malipo, mithqala dharratin, hata amali yenye uzito wa dharra.
Wa in taku hasanatan, na kama itakuwa amali hiyo yenye uzito wa dharra ni amali njema, yudhaifaha, ataikuza, ataiongezea thamani. Wa yuti min ladunhu ajran adhima, na amali hiyo ndogo atailipia kutokana na yeye ujira mkubwa. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yadhlimu mithqala dharratin, hadhulumu siku ya kulipa amali hata yenye uzito wa dharra. Yani maana ya maneno ni kwamba inna Allaha, hakika ya Allah, la yabkhasu ahadan, hatompunja yoyote. Kaja na kilo 5 wakia 2 na pointi 1 au pointi 005, basi hata ile pointi 005 iko kwenye value na inalipwa thamani yake. Hisabu zote za fraction anazielewa, sione atakuja kuhesabu apige tu round figure, basi hizo kubwa kubwa tu zitathminini, hivyo vidogo vidogo wacheni. Anasema uadilifu utakaotumika katika kulipa, hadhulumu hata punje ndogo dharra. Bwana Abdullah ibn Abbas Hibrul Islami anasema kama utaweka mkono wako chini kwenye mchanga, kwenye ardhi, hichi kiganja ukakiweka kwenye ardhi, ukakiondoa, kitakuwa kimeganda ganda punje punje za mchanga ndogo ndogo zisizo na uzito. Sasa kila punje iliyoganda hapa juu inakuwa ni dhara, maana machangarawe yote yatapukutika kwa uzito wake, lakini vijipunje vidogo vidogo vinaganda hapa. Kwa hiyo kila punje iliyoganda hiyo ni dhara, kwa lugha ya kawaida, plain language au open speaking. Lakini kwa lugha ya kitaalamu, kama tunavyosoma mambo ya meta, mada kwenye chemistry shuleni, tunaambiwa kuna kitu katika meta au mada, vitu hivi kama jiwe, chuma, nini. Wewe ukiona jiwe, donge la jiwe labda la shaba, la chuma, la nini, lakini hili limetengenezeka kwa umbo lake unaloliona kwa punje ndogo ndogo, kama viumbe walio hai. Unamuona na umbo lake, mwili mkubwa, lakini katengenezeka kwa cells ndogo ndogo, akapata nyama, mifupa na nini. Sasa hizi mada kichemistry unaambiwa zimetengenezeka kwa punje ndogo ndogo zinazoitwa atoms. Sasa atom ni ile elementi ya mwanzo ndogo ambayo kwa jicho huioni. Kwa hiyo ukivunja kama jiwe au kama chuma, vunja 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 mpaka upate hiyo punje ndogo ya mwisho ambayo kwa jicho haionekani na wala huwezi kuivunja tena kwa nyundo, isipokuwa kwa miamala ya kikemia, chemical reactions, ndo unaweza ukafanya mabadiliko. Kwa hiyo ile punje moja ya ndogo ya mwisho kabisa ambayo huwezi tena kuigawa mara mbili, pia Allah anahesabu, hapotezi, kwamba ile ni sehemu ya hiki. Kama zitapunguzwa hizo punje moja moja ndogo ndogo, maana hichi kitu kitakwisha. Kwa hiyo ukamilifu wake ni kwamba kila punje inohusika mle inahesabiwa. Kwa hiyo na matendo tunayotenda vile vile yako katika udhibiti mzuri mno. Allah anaidhibiti na anatunza kumbukumbu kwa namna ambayo anasema hampotezei mtu kitu chake alichofanya, kiwe ni kizuri au kibaya, ni chake na lazima siku ya malipo kiwepo. Atakapokuja kupigiwa mahesabu, kila chake kinachomuhusu kitakuwa kiko hapo. Na Allah anasema hadhulumu. Kudhulumu kuna njia nyingi. Kudhulumu inamkinika labda ana vijimema mema vyake vidogo vidogo, vingine vimedharauliwa, hivyo pia hivyo toa. Anasema hapotezi hivyo vijimema mema vidogo vidogo vitakuwepo. Au kudhulumu pia inamkinika kwamba ana mabaya mabaya yake kafanya, lakini akaonekana makubwa sana, akasema basi na hayo madogo madogo hayo yaliokuwa hayana.